Leo nataka nikuambie kwamba katika safari ya maisha ya mwanadamu lazima aelewe siri hii kwamba mwanadamu si mtu wa kawaida, hususan anapojua yeye ametoka wapi, Mungu wake ni nani na anaelekea wapi. Maisha ya watu wengi duniani hawajijui, hawajifahamu. Katika maisha yao wamekuwa ni watu wenye maswali mengi, wanashambuliwa sana, lakini pia wanavurugwa kwa sababu hawajui. Maandiko yanasema hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Lakini pia Yesu akasema, ukikaa kwenye mafundisho yangu, umekuwa mwanafunzi wangu kweli kweli, utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini pia utajuaje wewe si mtu wa kawaida? Wengi tunajiona wa kawaida katika maisha, ndio maana tunaishi maisha ya kawaida. Hatujui nguvu tulionayo katika Kristo na Kristo ni nani katika maisha yetu. Kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, Mungu mwenyewe akasema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Hilo ni jambo lazima ulijue. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 4:4 anakuambia aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani, na walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio upande wa adui. Hicho ni jambo pia lazima ulikae ulitafakari. Lakini pia neno linasema ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17 akasema mtu anapokuwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Lakini ukifuatilia vizuri maisha ya mwanadamu anayempokea Kristo, tunakuja tunagundua sasa si yeye anayeishi bali ni Kristo anayeishi. Kristo anayeishi kwa nini? Kwa sababu tunageuka sisi kuwa viungo vyake, alafu yeye anakuwa mwili wetu, Roho Mtakatifu anachukua roho zetu na Baba anachukua nafsi zetu. Sasa ukishabeba umungu ule ukawa hapa duniani, unategemea ni nani anayeweza kushindana na Mungu wa Israeli? Ukisoma kile kitabu kitakatifu cha Zaburi 82:6 anakwambia nanyi nasema ni miungu, wana wa Mungu aliye juu. Lakini Waibrania 1:7 anasema nawafanya watumishi wangu kuwa miali ya moto. Na kama tunavyojua Waibrania 12:29, Mungu wetu ni moto ulao. Lakini Mungu ni neno. Lakini neno unajua lina nguvu gani? Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 23:29 anakuambia neno langu ni moto na ni nyundo. Lakini ukisoma Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12 na 13, nataka nikusomee ili uelewe Mungu wako ni yupi. Unajua usipomjua na usipomwelewa Mungu wako, kuna roho chafu zitakuchezea, kuna wachawi watakuogopesha, kuna waganga watakuogopesha, kuna ndugu watakuogopesha, majirani watakuogopesha. Hawakujui, hawakufahamu kwamba wewe si mwanadamu wa kawaida. Unachohitaji ni kutembea kama Kristo alivyotembea, kukubali kuishi kama yeye alivyoishi, kukubali kushinda dhambi na kukubali kwamba unapotembea kama yeye, ukaliamini neno lake, ukakubali kuwa kama yeye. Unaweza kupitia majaribu, ni sawa, lakini hakuna anayeweza kukuua, hakuna anayeweza kukuangamiza, hakuna anayeweza kutoa duniani. Waibrania 4:12 na 13 maandiko yanasemaje? Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa mbele ya macho yake yeye aliye na mambo yetu. Ngoja nikwambie kitu leo, nataka nikutie moyo na nikwambie usiogope. Unapokuwa unamwamini Kristo, anza kuishi maisha ya imani. Kumbuka hatuko wakamilifu, sisi ni wanadamu, lakini katika Kristo tunakamilishwa, katika Roho Mtakatifu tunakamilishwa. Na unapotokea ukadondoka kwa sababu umejikwaa kwenye dhambi, usikimbilie kujihukumu.
Mrudie Mungu, mrudie Yesu, mwambie nitakase, nioshe, lakini si kuzoea kutenda dhambi. Ni lazima ukubali kushindana na dhambi mpaka uishinde. Maisha ya mwanadamu yeyote duniani anayetenda dhambi, ina maana ni mali ya Ibilisi. Tunaona hicho mwili wa Musa ukipiganiwa kwenye kile kitabu kitakatifu cha Yuda 1 mstari wa 9. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 3:8 anakuambia atendaye dhambi ni wa Ibilisi, lakini yule asiyetenda dhambi Ibilisi hamgusi. Yohana wa kwanza 5:18. Kwa hiyo leo watu wengi tumepoteza nguvu ya Mungu, tumepoteza uweza dhidi ya maadui kwa sababu tumejitenga na Mungu na tumeruhusu shetani achukue miili yetu aanze kuitumia kwenye uharibifu. Lakini hebu tuangalie kitabu cha Warumi sura ile ya 8, tuangalie Mungu anasemaje mstari wa 11. Warumi 8:11 anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha hata miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Ndio maana ukishajazwa Roho Mtakatifu, mimi nakupa uhakika utaanza kusikiliza mambo ya tofauti kwenye mwili wako. Utaanza kusikia kama umeme unatembea, utaanza kukosa usingizi, utaanza muda mwingine hata kulala ni kazi. Kwa nini? Roho Mtakatifu anakuwa active, anaweza kukuongoza ukafanya kazi bila kuchoka. Ukiongozwa kwa Roho hauwezi ukatimiza tamaa za mwili. Ukiongozwa kwa Roho hautakiwi kuwa mzembe wala kujivutavuta. Unachotakiwa ni kufanya kazi. Roho Mtakatifu anaweza kukufanya active hata masaa 24 bila hata kuchoka. Maisha ya watu wengi duniani leo, wanaweza kushangaa watu baadhi wanafanya kazi muda mrefu na wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi. Hawajui kuna watu wanaongozwa aidha na roho za Mungu au roho za shetani. Hata wale wanaoongozwa na roho wa shetani unakuta hawasinzii, hawachoki, kwa sababu zile ni roho, huwa hazilali, hazisinzii. Sasa kinachotofautisha roho ni aidha ya mema ambayo ni Roho Mtakatifu, ni ya mabaya ambayo ni roho ya shetani. Lakini kwa nguvu na kukufanya uwe active, basi roho zote zinaweza. Lakini roho wa shetani anaongoza kukupeleka kwenye tamaa za nafsi, lakini roho wa Mungu anakuongoza kukupeleka kwenye mapenzi ya moyo ambayo amini ya mapenzi ya roho ambayo ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Maisha yako leo nataka nikwambie, usiogope. Wewe si mtu wa kawaida unapomwamini Kristo. Wewe si mtu wa kawaida unapomkubali Roho Mtakatifu tembe naye. Wewe si mtu wa kawaida unaposoma neno ukaliamini. Usiteteleke, usiogope vitisho vya adui. Hakuna anayeweza kukuua, hakuna anayeweza kutoa duniani, labda wewe uamue kujitoa mwenyewe. Kumbuka Mungu amesema kwenye neno lake, kusoma Mithali sura ile ya 18 20 21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo ukianza kujinenea mema, mafanikio, baraka, kustawi, kutembea na Roho Mtakatifu, unashinda. Unachotakiwa ni kutembea vizuri kwa upendo na Roho Mtakatifu, usimhuzunishe. Unapoamka asubuhi, mwambie Roho Mtakatifu asante, kwa sababu wewe ndo kipenzi cha maisha yangu. Nakupenda, na kuhitaji, na kuamini, na kutegemea. Wewe ndo msaada pekee kwenye maisha yangu. Nahitaji uniongoze, nahitaji unifundishe, naomba unishike mkono, naomba unisaidie Roho Mtakatifu. Msifu, mtukuze, kwa sababu yeye ndo msaada pekee tuliowekewa hapa duniani kutusaidia, na ndo alama pekee ambayo tumepewa hapa duniani hadi siku ya ukombozi. Na yeye Baba na Bwana Yesu Kristo wameamua kujiunganisha katika Roho Mtakatifu, ina maana Roho wake akae ndani yetu, ili siku ya kufunuliwa mwana wa Adamu tusiwe na shaka. Yule Roho akae ndani yetu, atuongoze, atuhuishe, atuondolee uharibifu na aweze kutushindia, atuonye kwa habari ya hukumu, haki, dhambi na mambo mengi sana kwenye maisha yetu. Nataka nikwambie wewe si wa kawaida. Amini leo, usiogope. Hata kama wachawi, waganga, washirikina wakutishe vipi, hata kama maadui, ndugu, jamaa, marafiki wakukatae, hata kama watu ambao uliwaamini leo wamekuwa maadui, usiogope unapokuwa na Kristo. Kristo yatosha.
Nawapenda. In Jesus name, shalom.